Mimi wakati natoka juzi nafika hapa, mmenikwaza sana. Mimi niseme ukweli kwa sababu sipendi nije nipate dhambi bure alafu tena nikachome kwenye moto. Nisijiongezee tu dhambi dogo dogo tunakasirika kasirika. Bora kusema maisha yaendelee. Uongo uongo kweli. Sasa mimi kila nikikata kona hapa, nikikata kona hapa, kila mtu nakutana na minyana, mtu na mke wake, mtu na rafiki yake, Kasenga amekaona Kasenga hakanenepi. Wananong'onezana wote, utafikia wameambizana, hakanenepi Kasenga, hakanenepi kako vile vile miaka yote. Mimi nanenepa ndani kwa ndani. Ha? Mimi nishapiga marufuku kuwa na vitambi viwili kwenye mwili, hata kimoja sitaki. Na kula kwa mahesabu ili kwa mwili kwa kepesi hivi, hata ikitokea mabomu mbio nakuwa mwepesi. Safari ya mbinguni ni ngumu na ni ndefu sana. Sasa unaenda mzito, utachoka njia. Labda mimi sitakiwa na mzigo wowote, najitahidi hivyo hivyo, Mungu ananisaidia. Aha, umeanza. Sasa nijitambulishe kwa jina langu, maana wengine wanajua najua jina moja. Nina majina ya aina mbili. Majina matatu nilipewa na baba na mama. Jina lingine nimepewa na wananchi. Jina la kwangu la baba na mama ambao walinipa, naitambulisha, naitwa Ulimboka. Jina langu nitakiwa natafuna mlenda kidogo mara kwa mara, maana ni ya asili kabisa. Ulimboka maana yake umeniokoa. Anangise maana yake amenionyesha. Mwalulesa sasa ndio la Kibantu hilo. Lakini lile la kazi najitambulisha kwa kisomi. My name langu taslimu is Senga Kijumile. Sasa mlifikiri sijui Kiingereza. Kwa leo mimi nimefurahi kwanza kuwa pamoja nanyi, lakini bado nashangaa huku mmevunja rekodi. Mimi kokote ninapokwenda kidogo naona huku au mpaka leo Jumapili wako makazini tu. Basi tutakuwa wote MC. Mimi niwachie hapa kwa lengo langu kusalimia, kwa sababu nilivyosema kule ama basi sio